Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nami sitataka nitumie muda mrefu sana. Tutafanya kazi ambayo tumeitiwa, alafu tutaingia kwenye maombi, alafu tuondoke. Nataka tu niwatie moyo wale wote ambao mmefika kwenye ibada hii, wale wote ambao mmekuja kwa ajili ya maombezi. Maombezi yataendelea kama kawaida, lakini pia kuna nyakati ambazo lazima tumtukuze Bwana kwa kusifu na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno langu linakuja likiwa na kichwa cha habari kinachosema unapoinuliwa kama bendera. Unapoinuliwa kama bendera. Wakati unajiandaa kuchukua kitabu chako na Biblia yako, unafahamu kuna kitu ambacho apostle ilikuwa aondoke, lakini alipofika akasikia wimbo wa ajabu. Anasema ikabidi ageuze arudi. Anasema na wakiupiga mara ya pili nitageuza tena nirudi. Sasa bahati nzuri haukurudiwa, kwa hiyo ikabidi aondoke kwa sababu alikuwa na commitment mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, kuna nyimbo ambazo ukisikiliza hata kama una njaa tumboni unaona kabisa njaa inakata yenyewe. Hii nyimbo hii mimi sijui tu, lakini hii nyimbo ni nyimbo ambayo nina uhakika kabisa itashangaza kama sio Tanzania basi ulimwengu mzima. Ni nyimbo ambayo unapaswa uwe umekaa umesikiliza, umeshiba chakula chako vizuri, alafu unakaa unaisikiliza kabisa. Wabeja seba, wabeja seba. Glory to Jesus. Nami naitwa Mchungaji Stanford Chijenga, ninakuletea sasa neno na nimebarikiwa mno na hii nyimbo, na sasa ni rasmi. Hii sasa ndio imekuwa nyimbo yangu kwenye top 1. Sio top 5 wala top 20, ni top 1. Nyimbo ambayo sasa nimeipata. Na mama ananijua, nikiweka nyimbo kwenye top 1 naweza nikasikiliza miezi hata 6. Hiyo hiyo narudia tu asubuhi, mchana, jioni na usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umeimba kutoka katika kilindi cha moyo kabisa. Na kwa sababu hiyo Bwana atazidi kuwainua. Na mimi niwashauri msibadilike badilike kutaka kuwafuata wazungu, kutaka kufuata nani. Sisi ni Waafrika, tunapenda vya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi moja kwa moja twende katika neno. Kichwa cha habari, unapoinuliwa kama bendera. Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Samueli wa kwanza sura ya 22 na ule mstari wa kwanza mpaka wa pili, kichwa cha habari, unapoinuliwa kama bendera. Biblia inazungumza, inasema kwenye kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura ya 22 na ule mstari wa kwanza mpaka wa pili, inasema basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemadari wao, nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Nataka umgeukie jirani yako mwambie, ninakusalimia jemadari mwenzangu. Mwambie tena, ninakusalimia jemadari mwenzangu. Mwambie tena, ninakusalimia kwa heshima kubwa jemedari mwenzangu. Biblia inazungumza ya kwamba inasema maisha ya mwanadamu ni kama vile ambavyo bendera ambavyo huwa inatengenezwa mahali pasiri kabla ya kuinuliwa juu. Lakini pia Biblia inazungumza, inasema ya kwamba maisha ya mwanadamu ni siri ambayo imefichika baina yake yeye mwenyewe na Mungu aliyemuita, na hivyo kila mara Mungu ndo anabaki fundi anayemwandaa huyo mwanadamu na kumwandalia nini apitie. Biblia inasema ya kwamba Daudi alipokuwa amezaliwa hakuna aliyejua kwamba kuna siku atakuja kuwa mfalme, kuna siku atakuja kuinuliwa juu sana kama bendera, kuna siku atakuja kuwa heshima katika nchi, ama kuna siku atakuja kubeba fahari ya taifa la Israeli na fahari ya Juda. Lakini kuna mahali alipoanzia. Muulize jirani yako, mwambie jirani yako, nawe kuna mahali ambapo umeanzia. Biblia inasema Daudi alipokuwa amekwenda mafichoni akiwa bado amebaki anachunga kondoo, hakuwa anafahamika na familia, hakuwa anafahamika na kaka zake, hakuwa anafahamika na ndugu. Biblia inasema kila mmoja aliyemuona hakuna aliyetambua destiny ama hatima ambayo ameitiwa na Mungu. Na wakati huo ambapo yuko amekaa kule anachunga kondoo, alikuwa rafiki zake ni kondoo na wanyama ambao yuko anawawinda. Lakini Biblia inazungumza ya kwamba mwanzo mdogo alioanza nao Daudi ulikuwa ni chanzo cha mwanzo mkubwa ambao Mungu alikuwa amemwandaa kama bendera. Nataka umgeukie jirani yako, mwambie mwanzo wako mdogo ni chanzo kikubwa cha kuinuliwa kama bendera. Biblia inasema ya kwamba Mungu ana kawaida ya kuwashangaza wanadamu na kuwafanya wabaki wakiwa na maswali mengi wakijiuliza.
Biblia inasema ya kwamba Mungu ana sababu na makusudi. Kila mara anaanza na watu walio chini, alafu anawabadilisha walio juu, anawainua wale walio chini wasimame katika nafasi za juu. Biblia inazungumza, inasema ya kwamba kila mwanadamu ambaye ameanzia chini ana historia ambayo ako nayo moyoni, ameificha baadaye ili apate kuja kuisimulia. Biblia inasema wakati Daudi ambapo anaitwa, kuna kundi la watu ambao walikuwa wamemfuata, watu ambao walikuwa mzigo, watu ambao walikuwa na madeni, watu ambao walikuwa wamefukuzwa majumbani, watu ambao walikuwa wana hali ya dhiki, watu ambao walikuwa wamechoka. Biblia inasema wapatao watu 400. Siku zote watu waliochoka wanamtambua mwenzao aliyechoka, na watu waliofanikiwa wanamtambua mwenzao aliyefanikiwa. Unapokuwa umechoka, mara chache sana aliyefanikiwa kuweza kukutambua kwamba na wewe umeinuliwa, ila wale ambao umechoka wenzako watakutambua kwamba na wewe tumechoka wote. Wote ambao wanatembea na wewe wakati umechoka, wale ndio marafiki wanaotambua kwamba wewe ni mwechoka mwenzao. Lakini wale wote ambao hawatambui ya kwamba wewe umechoka kwa wakati ule, lakini ni heshima ya fahari ya wao pale ambapo baadaye Mungu atakapokuinua. Mara zote Mungu anawaficha ili wasianze kukupiga vita mapema. Kuna mambo ambayo Mungu akiachilia mapema maishani mwako, kuna watu watashindana na wewe mapema. Kuna watu watapigana na wewe mapema. Kwa hiyo Mungu kuna mambo ambayo anayaficha kwa muda ili aweze kukuandaa, ili wakati ambapo anakuinua juu kama mshale, wabaki wakiwa wanapigwa na mshangao wasiotarajia. Sema, Bwana Yesu, niinue kama mshale, ili nitakapowapiga washangae wasianze kujiandaa vyema. Wakati Daudi anaandaliwa, yuko chini kule anafanya kazi ndogo ndogo, anafanya kazi za chini, kama vile ambavyo na wewe maishani mwako umeanzia mbali, hakuna anayekuthamini, hakuna anayekutambua. Kuna nyakati unasimama kama vile mtu ambaye unatamani watu wakutambue, watu wakuelewe ili waweze kuthamini, lakini bado hawawezi kukuelewa. Na yumkini unapiga magoti sana, unamwomba Mungu sana, unamwambia Mungu naomba uniinue, lakini Mungu akiangalia idadi ya maadui ambao wamekuzingira, kuna wakati anaona kabisa ya kwamba hautaweza kushindana nao. Anataka wakati na majira ambapo hawatambui kwamba utaibuka, ghafla wakuone umeinuka juu kama bendera, alafu aliulize imetengenezwa saa ngapi. Mtu mmoja aseme, Bwana Yesu niinue kama bendera. Kwa sababu Biblia inaeleza Daudi alipokuwa yuko chini hakuna mtu aliyemtazama. Kaka zake walikuwa na heshima kama wanajeshi, lakini hatima yao ilikuwa ndani ya mdogo wao anaitwa Daudi, mtoto wa mwisho. Mara nyingine Mungu anatufundisha na kutuambia ya kwamba kuchelewa sio mwisho, wala kuwahi kufika sio mwisho. Ndio maana Yesu anasema msipoangalia, wa kwanza anaweza kawa wa mwisho na wa mwisho anaweza wakawa wa kwanza, kwa sababu kanuni ya mbingu inasema ya kwamba wa kwanza sio mara zote ni wa kwanza, ila wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza wakati wowote mbingu inapomuinua juu na kumpanga katika nafasi ya hatima. Biblia inasema kanuni ya mbingu huwa inaanza kidogo kidogo, inaanzia chini na kwenda juu. Haianzii juu ishuke chini, kwa sababu kwa Mungu hakuna kushuka chini. Kwa Mungu unapanda kila siku, unakwenda juu kila siku, unainuka kila siku, hatua kwa hatua, kiwango kwa kiwango, utukufu kwa utukufu, heshima kwa heshima. Inapofika wakati ambapo Mungu anakuinua, kwanza lazima awe na msingi wa kukuamini kwamba umetoka mahali. Anaweza akakuamini kwamba utasimama vizuri, anaweza akakuamini kwamba hautatetereka, anaweza akakuamini kwamba hautamwangusha, anaweza kukuamini. Na ndio maana kila aliyepitia tabu sio mtu wa kumdharau, kwa sababu anaweza akawa bendera ambayo itakutambulisha baadaye, anaweza akawa ni msingi wa utambulisho baadaye. Daudi amekanyagwa chini na ndugu, Daudi ameonewa chini na ndugu, lakini baadaye anainuka, anakuwa ni utambulisho wa taifa la Israeli, anakuwa ni nembo ya taifa la Israeli. Na ndio maana kila aliyetoka chini akipanda juu lazima asimame vizuri, kwa sababu anayo miguu iliyosimikwa chini. Sema, Bwana Yesu nisimike vizuri sana. Sema, Bwana Yesu nisimike vizuri sana. Biblia inasema wakati ukiwa chini hauwezi ukavutia watu ambao wako juu hata kidogo. Wakati ukiwa huna pesa hakuna atakayekutamani kama yuko juu. Wakati ukiwa huna kitu hakuna atakayekutambua kama uko juu. Juzi nilikuwa nimekaa na mke wangu, wakati tunaangalia picha za wakati wa uchumba, wakati tunaangalia kanisani, wakati tunatangaza uchumba, sasa nikawa namuuliza, mbona yule wa miaka mingi iliyopita anaonekana ni mzee, sasa hivi anaonekana ni kijana, nini kimetokea?
Kuna nyakati ambazo Mungu anapokuwa anabadilisha maisha yako, we unasubiri, unadhani siku zinakwenda, kumbe Mungu amekuficha mahali, anakutoa kutoka uzeeni, anakuleta tena ujanani, alafu safari yako anaianzisha upya tena, anakutoa kutoka kwenye uduni, anakuinua juu tena kwenye kipato, alafu anakuambia sasa nenda kaendelee ukafaidike sana. Kuchelewa sio kuchelewa, kuchelewa ni kuandaliwa kwa ajili ya kuinuka kwa makuu ambayo Bwana amekuandalia. Kuchelewa sio kukataliwa, kuchelewa ni kuandaliwa ambako kuna kusudiwa kuchukue hatima kubwa. Sema, Bwana Yesu niandae vizuri sana. Sema, Bwana Yesu niandae vizuri sana. Nikawa nakaa nazidi kutafakari, nikawa najiangalia vizuri sana, nikawa najiuliza, mbona wakati ule ambako nimekaa niko chuo, mbona wakati nimeshamaliza chuo niko mtaani, nikiangalia jinsi ambavyo huduma inavyokwenda haieleweki, nikiangalia maisha hayaeleweki, nikiangalia kila kitu hakieleweki, na wakati ambapo nina hofu nyingi sana ya maisha, sikuwa najiona kwamba nimezeeka, sikuwa najiona kwamba nimechoka, lakini wakati ambapo nimefika, Bwana amenitengenezea nafasi. Biblia inasema anarudisha sasa ujana, anarejesha kila kitu kilicholiwa na madumadu na nzige na tunutu na parare, anarejesha kila kitu ambacho umepoteza, anarejesha kila kitu ambacho umekiruhusu kiende, anakanga moyo wako na kuondoa machungu ya nyuma, anakurejesha kwenye furaha ambayo ulipoteza awali, anakurejesha kwenye amani tena, anakupa kituo kipya tena, anaanza na wewe, kisha unasimama na kusema hakika kama asingelikuwa Jehova basi Israeli na aseme sasa. Kama asingenitoa mavumbini basi Israeli na aseme sasa. Kwa sababu Mungu ni Mungu anayepiga hesabu za mbele kabla haujaanza kufika mbele. Wakati umezaliwa Mungu anapiga hesabu, unafika miaka kadhaa Mungu anapiga hesabu, kwa sababu Mungu chochote ambacho kipo mikononi mwake hakipotei pasipo kutimiza kusudi. Lazima utainuliwa kama bendera juu mikononi mwa Jehova. Lazima kupandisha juu kwenye mlima. Tatizo halipo kwenye kupandisha. Mwambie jirani yako subiri kidogo. Mwambie jirani yako vumilia kidogo tu. Mwambie subiri kidogo tu. Hiyo project itaiva, utavuna faida ndani ya muda usiopita ukivumilia kidogo. Hiyo heshima itaivika, watu watakupigia saluti ukisubiri tu kidogo. Vumilia tu kidogo, wala usikate tamaa, kwa sababu bendera ina majira ya kutengenezwa. Bendera ina majira ya kuandaliwa. Walio kiwandani wanaangalia tuweke rangi gani, tuipake rangi gani, tuiweke kwenye mlingoti gani. Wanachonga mlingoti taratibu. Watu hawajui kwamba unaandaliwa mlingoti, inaandaliwa bendera. Hakuna anayeelewa kwamba wakati unaandalia, wakati unafika imeinuliwa bendera, ndipo watu wanashangaa, wanajiuliza ametokea wapi? Kumbe ulishakaa kwa siri, unaanza kufanyia mazoezi kwamba mimi ni bosi mkubwa sana. Hawakutambui. Wakati unafika wanajiuliza ameibuka kutoka wapi? Ameibuka kutoka kusikojulikana. Sasa anafahamika kama bendera, kwa sababu Mungu hawezi kusahau maandalizi aliyokupeleka shule, gharama alizotumia kukufundisha, gharama alizotumia kukuandaa, gharama alizotumia kukutia moyo. Hawezi kuacha usiende bure. Lazima kutumizie mahali unapokwenda, lazima kufikishe mahali unapopenda, kwa sababu Mungu ni Mungu anayehesabu gharama. Hawezi kukubali ziende bure, hawezi kukubali apoteze muda, hawezi kukubali mambo yaende vivi. Mwambie jirani yako, nitasimama tena kama bendera. Ehe. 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 Sikiliza nikwambie, Biblia inaeleza vizuri sana. Kuna watu wamezaliwa na destiny kubwa, kuna watu wamezaliwa na heshima kubwa, lakini kwa sababu hawakutambulika, kwa sababu hawakujulikana, kwa sababu hawakuweza kuonekana, wako watu waliosimama kinyume nao, wako watu walioshindana nao, wako watu waliodharauliwa, wako watu walioonewa. Lakini wale wale ambao walikuwa wanakudharau, wale wale ambao walikuwa wanakucheka, Biblia inasema kaka zake na Daudi waliokuwa wanampinga mwanzoni, waliokuwa wanamwona Daudi hana thamani, Biblia inasema ndugu zake wale wale wakawa wa kwanza kuunga tela Daudi wakati anainuliwa, wakawa wa kwanza kufuata wakati Daudi anainuliwa. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, Bwana atakapokuinua wataunga tena kufuata nyuma. Hautawauliza nifanye nini, watakuuliza tufanye nini. Hautawauliza fanya hivi, watasema tukufanyie nini Bwana mkubwa. Sema kwa jina la Yesu, ikawe juu yangu.
Bwana ukaniinue kama bendera juu yangu, ukanisimamishe juu ya mlingoti, ukaniandalie mlingoti. Sema, ee Yesu niinue. Sikiliza nikwambie tena. Biblia inasema kuna wakati heshima yako inaweza ikafichwa. Daudi anakuwa jemadari, sio jemadari wa watu wengine, anakuwa jemadari wa watu wenye madeni. Anakuwa shujaa wa watu wenye madeni, shujaa wa watu waliokimbia sakosi, shujaa wa watu ambao wamekimbia vikoba. Biblia inasema ya kwamba na waliomfuata Daudi, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, mradi ana deni, akasema siwezi kukaa hapa. Yuko jamaa mmoja nikienda na madeni yangu atanielewa kwamba mimi nina madeni. Yuko jamaa mmoja nina dhiki zangu, akinielewa, akinitazama ataniona na kuniheshimu pamoja na dhiki yangu. Yuko jamaa mmoja ambaye ataniheshimu pamoja na thamani ambayo imepotea. Wakamkimbilia Daudi. Daudi, Biblia inasema akakusanya makomando 400 ambao sio makomando wa vita, makomando waliokimbia sakosi, makomando waliokimbia madeni, makomando waliokataliwa. Kwa sababu aliyekataliwa anajua maumivu ya kukataliwa. Aliyedharaulika anajua maumivu ya kudharaulika. Aliyeanzia chini anaelewa maumivu ya kuanzia chini. Yoyote ambaye ameanzia juu hawezi kutambua aliyeanzia chini, kwa sababu aliyeanzia juu haelewi maumivu ya kuanzia chini, haelewi maumivu ya kuandaliwa. Na ndio maana shetani ana uchungu kwa sababu hakuanzia chini kama sisi. Shetani ana vita na sisi kwa sababu yeye hakuanzia chini, alianzia kwenye utukufu, akashushwa chini. Hawezi kuvumilia kama sisi, hana uwezo wa kustahimili kama sisi. Amejenga uchungu kwa sababu hajui kuanzia chini. Lakini Biblia inasema Mungu wetu ni fundi, anawainua maskini toka kwenye mavumbi, anawapandisha juu na kuwaketisha pamoja na wafalme. Anawaibisha walio na nguvu na kuwainua walio chini na kudharauliwa. Nami nasema usipozimia moyo, nami nasema usipokata tamaa, nami nasema usipoogopa sana, nafasi yako ya kuongoza jeshi ipo, nafasi yako ya kuongoza kundi ipo, nafasi yako ya heshima ipo, nafasi yako ya kwenda mbele ipo. Tatizo ni unapokataliwa unafanya nini? Unapodharauliwa unafanya nini? Kataa kubaki chini kwa sababu ya kudharauliwa. Kataa kubaki chini kwa sababu ya kuchekwa. Kataa kubaki chini kwa sababu ya kuonewa. Baki ukiwa salama, baki ukiwa imara, usiyetikisika kushoto na kulia, usiogopeshwa na mawimbi yanayokuja, usiogopeshwa na tetemeko. Simama imara ukijua ninaandaliwa taratibu, ninapelekwa taratibu, ninaimarishwa taratibu, ninaongozwa taratibu. Wakati utakapofika pale ambapo hakutarajia, nitaibuka kama bendera. Pale ambapo hakukusudia, nitainuka kama bendera. Nami nasema kama umekuja umekata tamaa, usikate tamaa tena. Kama umekuja umeogopeshwa, usiogope tena. Kama umekuja umedharauliwa, usiogope tena. Umeingia kwenye kambi ya watu waliodharaulika. Tunaelewa nini kuchekwa, tunaelewa nini kudharauliwa. Yesu Kristo. Yesu Kristo alipotoka mbinguni, ili aweze kutuelewa vizuri wakina mimi na wewe, ili aweze kutuelewa vizuri wakina mimi na wewe, hakuanzia juu, akazaliwa kwenye holi la ng'ombe, akazaliwa kwenye chombo cha kulishia ng'ombe chakula. Lakini Yesu hakulalamika. Alipotimiza umri wa miaka 12, wakaanza kumsema, akasema, imenipasa kuifanya kazi ya baba yangu. Hakuangalia mali wala vitu alivyo navyo, hakuangalia utajiri wala ukwasi wa familia. Aliangalia mission aliyobeba na makusudi ambayo amedhaminiwa. Hakuangalia yale yanayomzingira, aliangalia mbele anakoelekea. Kuna nini mbele yako unakoelekea kutakusababisha udharau shitaka za watu? Kilicho mbele yako kitakufanya usiangalie maneno yanasemwa nini, kitakufanya usiangalie vita inafanyaje. Unaangalia kile kilicho mbele yako, unaendelea mbele hata kama wanakusukuma, unaendelea mbele kwa sababu yoyote anayejua yeye ni bendera anasubiri wakati wa kupandishwa mlingoti juu, sio nusu mlingoti, wakati wa kupandishwa juu. Sema, Yesu nipandishe juu.
Sikiliza nikwambie, wakati nimekaa, kwa sababu kulikuwa kuna somo nimeliandaa, lakini Bwana akasema sikiliza, hapa watu unaowaona ambao wamekuja kwenye ibada hii, ambao wamekuja majira kama haya, ambao wamehudhuria masaa kama haya, ni kati ya watu ambao wamejikana na kujikataa na kusema mimi na Mungu nitalala naye madhabahuni, nitazungumza na Mungu madhabahuni. Akasema waambie kati yao, kama wataamini waamini, wasipoamini wasiamini, lakini hakuna mmoja wao atakayebaki kama alivyo. Hakuna mmoja wao ambaye sitamuinua juu, hakuna mmoja wao ambaye sitamjibu, hakuna mmoja wao ambaye simuelewi. Waendelee mbele tu, wasiogope, kwa sababu wao ni bendera inasubiria majira kuinuliwa juu, kupandishwa juu. Wao ni bendera inayosubiria nyakati ipandishwe juu tena. Sema, ee Bwana Yesu nisaidie. Korebesha kata reboboboshikata rebo shikarabashata. Mgeukie jirani yako, mfuate jirani mmoja, mwambie jirani yangu, mimi ni bendera inayosubiri kuinuliwa juu. Mwambie jirani yako, majira yangu ndio yanakaribia sasa. Mwambie mimi ni bendera. Mbona umekaa? Mgeukie jirani mwingine, mfuate mmoja. Kama kuelewelewi ama mwangalie mwingine. Mwambie niangalie vizuri. Mwambie niangalie vizuri. Mwambie niangalie vizuri. Hata kama usipoongea, mwambie hata kama usipoongea, majira yataongea kwa niaba yangu. Mwambie hata kama usiposema, nyakati zitasema kwa niaba yangu. Mwambie hata kama usipokubali, mbingu zitakamilisha kwa niaba yangu. Mwambie hata kama ukikataa, mbingu zitakubali kwa niaba yangu. Mwambie hata kama upinge, ni swala la muda tu. Mwambie ni swala la muda tu. Woo. Woo. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Alafu mgeukie jirani yako tena kwa mara nyingine. Mwambie jirani yangu. Mwambie jirani yangu, ulimwengu unakaribia kushangaa. Mwambie ulimwengu unakaribia kushitushwa. Mwambie ulimwengu unakwenda kutaharuki. Mwambie iko bendera inaandaliwa, yako majira yanaandaliwa. Mwambie uko wakati unaandaliwa. Mwambie ziko nyakati zinaandaliwa. Mwambie jirani yako ndivyo itakavyokuwa. Mwambie hata kama hawatakubali, mbingu itanipa backup. Mwambie hata kama hawatakubali, mbingu itabaki ikinisapoti, kwa sababu Mungu akiwa upande wako, angalii maadui walio kinyume nawe, angalii mazingira yaliyo kinyume nawe, angalii mabaya yaliyo kinyume nawe, angalii kasoro ulizo nazo, angalii mapungufu ulio nayo. Anachoangalia yeye aliye mkamilifu, naye anasema atakukamilisha, naye anasema atakufanikisha. Safari aliyoianzisha kwako sio mwanadamu atakayemaliza, sio mtu atakayehitimisha. Jehova, Jehova ataikamilisha kwa wakati. Hey, hey. Hey, hey. Mwambie jirani yako, jirani yangu. Mwambie jirani yangu, huyu Mungu ninayemtumikia, huyu Mungu ninayemtumikia ndio aliyenileta kwenye ibada hii, ndio aliyenileta kwenye majira haya, ndio aliyenileta kwenye nyumba hii, ndio aliyenileta kwenye madhabahu hii. Mradi yuko hai, mradi hajasinzia, mradi sio kiziwi, hawezi kunisahau. Mwambie nakupa muda jirani yangu. Mwambie nakupa muda jirani yangu. Mwambie majira yangu yanakaribia kufika. Mwambie ishara utaiona. Mwambie ishara itaonekana. Nchi kubali usikubali, ishara itaonekana. Viongozi wakubali wasikubali, ishara itaonekana. Kwa sababu uliye naye ni mkubwa kuliko wao wanaosimama kinyume na wewe, wanaojaribu kukupotosha na kusema ya kwamba huwezi kwenda kokote, wanaojaribu kusema ya kwamba wewe hufai na wala huendi kokote. Mungu amekuamini kwa sababu anajua unaweza. Mungu amekuamini kwa sababu anajua unabebeka, unakubalika, unafaa mbele za macho yake, wewe unafaa. Glory to Jesus. Woohoo. Woohoo.
Korakata sekete kerekete sekera rakata sekerebosha ramombo sheketekebo yekerekerebo raka rakata sakata reketekerebo shatara. Nataka mgeukie jirani yako tena. Nataka mgeukie jirani yako tena. Mwambie si unaniona nina madeni SACCOS. Mwambie si unaniona nina madeni SACCOS. Mwambie si unajua nina madeni kwenye vikoba. Mwambie si unalielewa hilo. Mwambie si unalielewa hilo. Mwambie nikwambie nisikwambie. Mwambie tena nikwambie nisikwambie. Aliyekuwa na madeni kwenye vikoba, ambaye nchi ilimsukuma na akakimbia, baadaye aliporudi akarudi kama jemadari komando, mwanajeshi anayetumikia serikali chini ya utawala wa Daudi. Yule ambaye leo amekimbia na madeni, amekimbia SACCOS, ila akajiunganisha na Kristo, akarudi kama kiongozi wa nchi, akarudi kama mtawala wa nchi, sio tena kama mdaiwa tena, bali kama kiongozi anayeheshimika. Ukirudi umeheshimishwa, nani atakayekukumbusha madeni aliyokudai? Hey, hey. Hey, hey. Mwambie jirani yako panaelekea kuiva vizuri. Mwambie panaelekea kuiva vizuri. Mwambie kama ukiinuliwa kama bendera, ukirejeshwa kwa utukufu mkubwa, nani atakaye kukumbusha machungu uliyokuwa nayo awali? Kwa sababu kila atakaye kusogelea ana uchaguzi mmoja: akuitwe mheshimiwa ama akudharau akamatwe, serikali ya ile mbingu imshughulikie. Biblia inasema kila aliyerudi ilitolewa amri marufuku yoyote kuwakumbusha madeni waliodaiwa hawa watu. Hey, hey. Ko, oh, hey, oh, hey, hey, bakara. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Mwambie jirani yako leo nimechaji kama kifaru vile. Hey, hey. Mwambie jirani yako nina moto leo kama kifaru sasa. Kama kifaru sasa. Kama kifaru sasa. Wacha nikusimulie vizuri. Ninamjua dada mmoja ambaye alibaki kwenye uaminifu, ambaye hakuna aliyemwelewa. Alibaki kanisani wa kawaida sana. Alijishusha akawa wa kawaida sana. Na kuna baadhi walijaribu yumkini kumnena vibaya, lakini sasa sijui nini kimetokea. Sielewi mbingu imefanya nini. Sielewi amempendeza Mungu kiasi gani. Sielewi amempenda Mungu kiasi gani. Lakini Bwana akamuibua jamaa kule kusikojulikana. Yule jamaa mwenye heshima zake akamleta. Alafu katikati ya wengi akamuona yeye, akasema yule pale ananifaa, yule pale ananifaa. Na punde si punde Bwana amempa heshima, anakwenda kuwa mama. Hey, hey. Nani kasema? Muulize jirani yako, nani kasema kwamba mimi nitabaki kama nilivyo? Kwamba yale maumivu nilionayo sasa yatabaki kama yalivyo? Mwambie jirani yako, nani kasema huyo? Nani kasema huyo? Mwambie jirani, kwa taarifa yako, Mungu ni fundi wa hesabu. Mungu ni fundi wa majira. Ukifika wakati wake, anamwamsha mfalme kutoka mashariki. Anakuja amebeba sadaka na dhahabu ndani kwa ajili ya kukubariki. Obashakara rakata sakara rekerebo shatara. Kuna wakati Biblia inaeleza historia, inazungumza, inasema naye Esther alikuwa ni mtoto yatima ambaye alizaliwa, kisha kwa sababu ya vita wazazi wake wakafariki. Subiri kidogo. Biblia inasema wale waliokuwa ile nchi ya Uajemi walivamia Israeli na kuua watu wengi, lakini kuna familia moja walijitweza wakaenda kuua wazazi wa familia moja, halafu hawakujua kosa walilolifanya kwa sababu ya kuua wazazi wa mtoto wa ile familia. Mungu akasema ehe. Mgeuke jirani yako mwambie ehe. Mwambie tena ehe.
Alipokuwa ameuliwa wazazi wake, Mungu akasema ehe, kwa sababu ameua wazazi wako, basi wale ambao wameua wazazi wako, wale wale nakupeleka ukawe kiongozi wao, kawatawale tena. Esther wazazi wake wamekufa, wameuawa na watu ambao wa Uajemi. Mungu akamwandaa jamaa mmoja anaitwa Mordekai, mjomba wake na Esther. Nao wale kwa kosa lao walidhani wameuweza familia ya Esther, walidhani wamemaliza Esther. Esther akambatana na Mordekai, akaenda kule utumwani katika taifa la Uajemi. Alipofika kule pasipo kujua, Mungu akaandaa nafasi, akafanya kitu kinachoitwa reshuffle. Yeye ambaye hakustahili ile nafasi, Mungu akamwambia kaa pembeni, tuachie, tuko kwenye ajenda za kimbingu, kuna niliyemleta akae kwenye hiyo nafasi. Biblia inasema ghafla kiburi kikaingia kwa yule malikia, akakataa kwenda kwa mfalme. Kumbe kile kiburi ilikuwa Mungu amekiandaa amtengenezee nafasi Esther akakalia kiti cha umalikia. Yule yule ambaye wamemuulia wazazi wake, sasa wamekuja kuwatawala kama malkia. Sijui naongea na nani hapa ambaye Bwana amemwandaa kuja kuwatawala ambao hawajui kwamba sasa wanamtesa. Mara nyingine wanaokutesa ndio lango la wewe kuja kuwatawala, kwa sababu Bwana anakuandalia njia na kisasi ni juu ya Jehova. Oba shekerebo sandaraba satarabo. Mwambie jirani yako, aliyekataliwa akakubaliwa na mfalme. Alafu muulize tena, mwambie unafahamu Esther alikuwa ni mtumwa? Mwambie unafahamu alikuwa ni mtumwa? Dakika alipofanyika kuwa malkia, hakuna aliyediriki kufungua kinywa na kusema huyu ni mtumwa. Kuna mawili, ukubali kusema uishi milele malkia, ama useme huyu ni mtumwa ukatwe kichwa. Mungu anasema yoyote ambaye amemuinua, anasema usiguse masi wangu, kwa sababu hujui mateso aliyopitia huyo mtu, hujui maumivu aliyopitia huyo mtu, hujui machungu aliyopitia huyo mtu. Mungu anajua thamani ya mateso uliyopitia. Akikuinua yeye anakuwa mkali kwa adui zako, anasimama kinyume na adui zako, anapigana na adui zako. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyesimama kinyume na wewe, Bwana akamtolee macho, Bwana akamkemee, Bwana akamsukume mbali. Anapokuinua wakae wakusalimu kwa heshima, kwa sababu unapoinuliwa kama bendera, awe mwanajeshi, awe askari, awe nani, ikifika ile saa 12 asubuhi bendera inapandishwa juu. Hata kama unapita pale lazima usimame kidogo sawa sawa, kwa sababu bendera inapandishwa, kwa sababu bendera inainuliwa. Ukipita pale katika kituo cha polisi, bendera inainuliwa, ole wako ujifanye kichaa. Unakatiza wakati bendera inapandishwa, kichaa chako kitakutoka ndani ya dakika chache. Mwambie jirani yako, acha kujifanya kichaa. Mwambie kitakutoka Bwana akiniinua wewe. Maana kuna watu wanajifanya vichaa sana, wanajifanya wagumu sana, wanajifanya wanadharau sana. Sasa ngoja Bwana akuinue, watainama wenyewe wakati unapita. Sijui kama naongea na mtu mmoja hapa, sijui kama nazungumza na mtu hapa, ingawa wengine wanasema si vizuri sana kuelezea sana historia, lakini na mimi nasema historia, hata kama ikiwa ndivyo basi nasema liwalo na liwe. Kuna wakati nipo chuo, ninasoma Uganda, nipo chuo, mambo yamekwenda ndivyo sivyo, hali imekuwa ndivyo sivyo. Hakuna jemadari ambaye sitamsahau kama mama aliyenizaa. Huyu mwanamke akapambana kwa ajili yangu, lakini akiwa peke yake mzigo ukawa mkubwa sana. Kuna wakati nilipokuwa niko chuo, ilibidi nijishushe chini sana. Nikaanza kupikia wanafunzi wenzangu chakula. Nikaanza kuandalia wanafunzi wenzangu chakula, kwa sababu mlo sikuwa nao, kwa sababu sikuwa na uwezo wa kuweza kupata hela ya chakula. Wacha nikwambie kitu bwana. Mungu ukiona amewainua watu, usizanie ameanza nao leo bwana.